Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu na baraka zake na rehema zake ziwe kwa kila Muislamu. Sala na salamu zimwendee mtume wa mwisho Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale watakaofuata mwenendo wa Bwana Mtume mpaka siku ya Kiyama. Wapendwa ndugu zangu, leo nitazungumza habari hizi ili watu wajue kwamba Uislamu ni dini ya namna gani. Tunaposema Uislamu, kila mwanadamu amezaliwa kwenye Uislamu. Kila mwanadamu, yani watu wote wamezaliwa wakiwa ni Waislamu, kwa kauli ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Anasema kila mtu anazaliwa akiwa ni Muislamu, ila wazazi wake wawili tumfanya kuwa Myahudi au Mkristo. Na ndio maana ya kumbatiza, ina maana kumtengenezea na kumpa itikadi nyingine. Uislamu ambao ni dini na ndio mila ya mitume wote, Ibrahimu, Nuhu, Lut, Yunusi, ama ndio Yona, wote walikuwa Waislamu. Lakini chapter ya mwisho na mitume hawa wote, hakuna mtume hata mmoja aliyetoka Ulaya. Haya naomba leo kidogo huwa nayazungumza, lakini napenda niyarudie rudie. Hakuna mtume hata mmoja aliyetoka Ulaya. Mitume wote wametoka Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati ikiwemo na Israeli. Israeli nao ni Mashariki ya Kati, sio Ulaya. Sasa kama utapinga, pinga tu kwa kiburi, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa kufanya analojisikia. Sasa mimi huwa najiuliza hivi, kwa nini Waarabu waliokaa na mitume wakawaona mitume na historia ya mitume iko Arabuni? Hakuna hata nchi moja ya Ulaya ina historia ya mitume. Vatican ndio makao makuu ya Roman Catholic. Hebu acheni ukeleketo wa Katoliki, tuambieni ukweli, Rome amekaa mtume gani? Pale Vatican amekaa mtume gani mpaka mkaenda mkaweka ikawa headquarters ya Ukatoliki pale? Mtume gani kakaa pale? Sisi Waislamu ukituuliza mbona makao makuu ya Waislamu yako Maka, Saudi Arabia, tutakwambia hapa ndipo Maka alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa Madina amefia na kaburi lake lile pale. Vipo vitu kwa ushahidi. Vipo vitu. Wao mnakwenda kumpiga shetani. Lile ni tukio alilotaka kulifanya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, kutaka kumchinja Nabii Ismail. Kwa mujibu wa Qur'ani imetueleza. Qur'ani imetueleza Ibrahim alitaka kumchinja Nabii Ismail. Unaona habari hiyo bana? Ndio eneo lile wanakwenda pale mahujaji wanachinja wanyama. Ni kigezo cha nini? Cha kutaka kuchinja. Acha hilo, ukituambia kwa nini mnakwenda ile kukimbia huku na huku, ni lile tukio alilofanya mama yetu Hajir, ile Safa na Marwa, ambao katika Biblia imeelezwa katika Mwanzo 21 mstari wa 14. Imeelezwa habari yote wanaoifanya Waislamu. Kwa hiyo ni historia ya wazi. Ukiuliza baina ya Waislamu na Wakristo, nani anayemtakia rehema Nabii Ibrahim? Muislamu sala yake anaposali haiwezi kukamilika mpaka mtaje Ibrahim katika sala. Allahumma bariki ala Muhammadi wa ala alihi Muhammadi kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammadi wa ala alihi Muhammadi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid. E Mwenyezi Mungu, umjalie Ibrahimu, si ndivyo? Umpe neema za kumjalia Nabii Ibrahim, au umpe neema za kumjalia Nabii Muhammad, umbariki Nabii Muhammad kama ulivyombariki Nabii Ibrahimu. Allahumma bariki ala Muhammad wa ala alihi Muhammad, kama ulivyombariki Muhammad yeye na uzao wake wote. Muhammad wabariki na Mwenyezi Mungu. Kama barakta ala Ibrahima, kama ulivyombariki Ibrahimu yeye na uzao wake wote, na hali kadhalika umbariki Muhammad. Maneno haya tunayataja Waislamu katika sala. Wakristo wameyasema pia maneno, na ndani ya Biblia yamo katika Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Ikiwa kama Mungu alimbariki Ibrahimu, Mungu akambariki Ibrahimu yeye na uzao wake wote. Yamo katika Mwanzo 12:1. Tena Biblia inasema atakayemlaani Ibrahimu atalaniwa, na atakayembariki Ibrahimu atabarikiwa. Kwa hiyo kwa kuwa Waislamu tunambariki Ibrahimu, tunabarikiwa na Mungu. Unaona habari hizo bwana? Kwa hiyo Uislamu ulikuwepo kabla ya Yesu na mitume wote walikuwa ni Waislamu. Tunaendelea kutoa elimu kwa wasiokuwa Waislamu wajue. Sasa nashangaa kuona makao makuu ya Ukristo yawe Vatican. Kwa kusema hivyo, mimi sina chuki na Ukristo. Mwingine ana comment, wewe Mwaipopo, kwa nini kila siku ukisema lazima useme Ukristo, useme na pesa? Wewe una akili kweli? Dunia leo unaweza ukafanya jambo lolote bila pesa. Israeli na waua Palestina ni pesa, inapanua ardhi itengeneze pesa. Inataka ikachukue Palestina kwenye mafuta kule ili itengeneze pesa. Mauaji yote ya Kongo ni pesa. Uislamu hauwezi ukasimama, lazima tuwe na vitu vitatu: tuwe na pesa, tuwe na elimu, tuwe na imani. Ndio inaweza ikajenga dini. Vitu vitatu ni lazima. Kwa wewe kama unafikiri Uislamu ni dini ya kibubusa, ya kizuzuzuzu, umekwama. Uislamu sio dini ya kibubusa, ni dini ya pesa. Watu wanatakiwa wawe na pesa ndio wajenge dini. Jenga mavyuo vikuu, watajenga mahospitali, watajenga manini, watakuwa na maisha mazuri, watoto watasoma kwa elimu iliyokuwa bora. Ndio maana nazungumza kila wakati pesa, pesa, Waislamu pesa, pesa. Na kwa nini uniseme hivyo mimi wakati kanisani kila siku mnalazimishwa kuchanga? Mimi nilikuwa Mkristo, kanisani wanatoa mapesa kuliko kuliko hata Waislamu. Mbona mwambii viongozi wenu kule kwamba kwa nini tunachangia hivi, acheni tusichangie, tunakwenda. Aya, Waanglikana na wao wakaanzisha dhehebu lao wa Uingereza linaitwa Anglican. Aya, pale Uingereza nabii gani alikaa? Jamani, nauliza kwa nia nzuri tu, mtu anieleze pale Uingereza nabii gani alikaa? Hakuna nabii aliyekaa Uingereza. Kwa nini makao makuu ya Anglican yawe pale? Mtume gani alikaa pale? Aya, Walutheran wa Ujerumani, kuna mtume gani alikaa Ujerumani? Yaani ni vitu vya kujiuliza tu. Kuna mtume wote alikaa Ujerumani? Eh? Hakuna mtume aliyekaa Ujerumani. Kwa ni vitu vya kutengenezwa tu. Ndio maana kina Mwaipopo tukaona hapana, huku siko. Kuna ujanja ujanja. Kuna mkao wa kula, ni kampuni za wazungu hizo, sio dini. Lakini wallahi na hapa na Mungu ni shahidi, Uislamu ni dini kabisa ya Mungu. Tutashindwa sisi wenyewe Waislamu na tunaendelea kufeli wenyewe Waislamu. Lakini Uislamu haupaswi kulaumiwa kabisa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema umma wangu wote utakwenda peponi ila yule atakayekataa. Kwa hiyo siku ya kiyama ukijikuta unakwenda motoni, usimlaumu Mtume kwamba kutufundisha vyema Uislamu. Hakuna. Mtume kisha maliza kila kitu, kila idara katika Uislamu ipo. Sasa angalia Uislamu, nikupe historia kidogo. Mwanzo wa unabii na maisha ya kwanza ya mwanadamu. Maisha ya kwanza mwanadamu hayakuanzia Ulaya, yameanzia Middle East, Iraq. Pale Baghdad ile ambayo inaitwa Ghuba ya Wajemi, ndio eneo aliloishi mwanadamu wa kwanza anaitwa Nabii Adam, na ndio sisi tukaitwa wanadamu kutokana na Nabii Adam kuishi pale, inaitwa Ghuba ya Wajemi. Hiyo ni Middle East, Mashariki ya Kati, taifa la Waarabu. Mungu anapeleka nabii kwa Waarabu. Wazungu wako gizani kabisa, wazungu wamefeli kabisa. Wakati wa wapo wazungu, Allah analeta mtume kutoka kwa Waarabu. Nakupa ukweli, nakupa ukweli. Nabii Ibrahim naye alizaliwa hapo hapo, akaishi hapo hapo. Ibrahim ameishi Iraq na Nabii Lot ameishi Iraq, wote wameishi Iraq, wote wakatoka kule moja kwa moja Iraq, wakaja moja kwa moja mpaka Misri hii Afrika. Afrika pale kulikuwa na mtawala muovu ovu hivi kidogo, akamchukua mke wa Nabii Ibrahimu, mama yetu Sarai. Alikuwa ni mwanamke mzuri sana sana sana, katika wanawake wazuri warembo duniani, mke wa Nabii Ibrahimu inasemekana hakuna mwanamke atamfikia kwa uzuri.
Ibrahim kwa hofu ya kuuawa akasema huyo ni dada yangu. Mfalme akalala naye. Baada ya kulala naye, anapotaka kumwingilia ili kufanya uchafu wake wa uzinaa, yule mfalme alikuwa na paralyze mwili wote, unashindwa kutekeleza ile tendo la zinaa. Alipoamka asubuhi akamwita Ibrahim akamwambia, niambie, sema ukweli, wewe ni nani? Ibrahim akasema, mimi ni nabii, mimi ni nabii na huyu ni mke wangu. Kwa nini hukuniambia kama ni nabii nimelala mke wa nabii? Yule mfalme akaumia sana, akalia. Kwa kutubu kwake akamchukua Hajir, mwanaye, mtoto wake Hajir, akampa Nabii Ibrahimu, akamwambia sasa, huyu mimi ninakupa akawe mfanyakazi wako, hii ndio kama toba yangu. Ibrahimu wakaondoka pale wakaja Palestini. Nakupa historia ya mitume maeneo aliyokaa. Palestini ni nchi ya Waarabu, hawa wanaouawa mpaka leo, Waarabu wanaodhalilika mpaka leo, ni nchi yao ile. Mungu anampeleka Nabii Ibrahim pale na Nabii Lot. Na Ibrahimu sio Myahudi, Ibrahimu alikuwa ni Mwajemi, na mke wake Hajir, Sarai mke mkubwa ni Mwajemi. Hajir ni Mwarabu kutoka Misri mwenye asili ya Afrika. Sikiliza wewe, unafikiri tunasilimu kibubusa bubusa? Hakuna. Ibrahim alikuwa Mwajemi, sio Myahudi. Na Mungu amethibitisha ndani ya Qur'an, Surat Al-Imran, Mungu anasema Ibrahim hakuwa Myahudi wake. Kwa Ibrahim hakuwa Mkristo wala hakuwa Myahudi. Ni Qur'an ndio inasema, sio mimi. Sasa usinitolee mimacho. Ukinitolea mimacho unanionea. Qur'an ndio imesema. Imekwenda mama yake Sarai ya kuzaa, hiyo ni Middle East amekaa. Mama yetu Sarai ya kuzaa hakumzalia Ibrahim. Ibrahim kawa mzee, ikalazimika Ibrahimu akashauriwa na mkewe, mchukue mjakazi umfanye kuwa mkeo, sio uzini. Biblia ndio inasema hivyo. Sasa kama Biblia tukio imedanganya, kasome Mwanzo pale 12. Kama kudanganya tukio imedanganya Biblia, kitabu cha Mwanzo pale 17. 12 ngapi pale inasema? Mchukue Hajir umwingilie awe mkeo, tunaweza tukapata mtoto. Ibrahimu akamchukua akawa mkewe, akamuoa kwa ndoa ya kihalali ya kisheria, akamzalia mtoto wa kwanza anaitwa Ismail. Ismail anazaliwa kwa Nabii Ibrahim. Wanawake wote duniani wana wivu, hata umpe nini, madamu umeshamuolea, wivu ni lazima. Ibrahim kwa kuepusha kelele kwa mke mkubwa aliondoka na Ismail, akaondoka na Hajir mpaka jangwa la Beersheba katika nchi ya Paran ambayo ndio Saudi Arabia, ilikuwa inaitwa Hijaz, ikaitwa Saudi kwa sababu imetawaliwa na mfalme Saudi. Hapo ndipo alipoishi Nabii Ismail, na yale maji ya Zamzam yametokana na Ismail, Middle East, Mashariki ya Kati. Allah anapeleka nabii. Angalieni Waislamu, Mwenyezi Mungu anapeleka nabii katika ardhi takatifu. Sasa wewe nipe historia ya Yesu mpaka kuwa Mungu namwita, alipelekwa wapi akawa Mungu, aliishi wapi? Zaidi ya Yesu, historia yake inasema Qur'ani na hata Biblia imethibitisha wale waliishi Israeli. Tena Qur'ani inasema kando ya msikiti wa Baitul Muqaddas, katika msikiti mtukufu uliojengwa na Nabii Suleiman. Hiyo ni Mashariki ya Kati. Yahya aliishi Damascus, Syria. Hiyo ni Mashariki ya Kati. Huu Kristo mnaotaka watu wawe wa Kristo mmeupata wapi? Tuelezeni, msilete jaziba ya kutukana watu, tuelezeni. Na kutukana ni kufeli mawazo, ni kufeli elimu. Elezeni kielimu, kitaalamu. Ndio maana nikasema hivi, aje Faza Kitima, aje kardinali, aje papa, aje mchungaji, yoyote, mimi niko am ready kufanya naye dialogue, niko stand by. Yoyote anataka kufanya dialogue na mimi awe ana education, Ya kutoka ya theolojia. Wallahi billahi niko tayari. Na natoa ahadi, akinishinda kwa mada yoyote kuhusu imani ya Ukristo na Uislamu, mimi niko tayari kurudi kwenye Ukristo. Dini nyepesi Ukristo. Unasali Ijumaa mpaka Ijumaa. Nikizini natubu kwa padri, naondolewa dhambi na kuwa mweupe. Nikiiba, nikilewa, nitatubu dhambi zangu kwa paroko, padri. Kwa dini nyepesi, simple kabisa. Laini na kwenda mbinguni. Ukiiba, Yesu alibeba dhambi zako. Ukizini, Yesu alibeba. Kwa hiyo wao Wakristo wanalinda imani. Na imani bila elimu ni hatari. Imani bila elimu ni hatari. Na ndio maana Waislamu dini yetu katulazimisha tusome. Kwa sababu Mungu alijua imani bila elimu ni ujinga. Unaweza kuharibu watu. Sasa Wakatoliki ndio waanzilishi wa madhehebu yote. Ndio baba wa dini, ndio baba wa Kristo. Tena nakumbuka na kuna wimbo walitunga kabisa. Walitunga kabisa wimbo. Yaani wao wanalinda imani. Wanasema imani ya baba zetu na ya kweli Katoliki, tutaishika imara na kuilinda hodari, sote tufe kwa lazima, imani iwe salama. Haya, yani wanailinda imani bila elimu. Wanailinda imani bila elimu. Haya ni mambo ya hatari sana. Ya hatari sana. Miaka mingapi iliyopita nakumbuka yalizushwa mambo fulani kule Vatican. Wakatoliki tena wakatengeza na wimbo. Wakasema Bikira Maria akawatokea watoto watatu, Lucia, Francisco na Jacinta. Wakatengeneza na kwaya Wakatoliki. Wewe akutokee Bikira Maria mama yake Yesu, ulimjuaje? Umetokea na mwanamke wa kizungu wa Kitaliano unasema mama yake Yesu. Wakatengeneza na wimbo Katoliki. Wakaimba, sisi wana wa dunia tukumbuke maneno aliyosema Bikira Maria. Unaona bali bwana, alipowatokea watoto wa Fatima, Lucia, Francisco na Jacinta. Unaona? Alisema tusali, tusali rozari, tupate na amani. Haya maneno ni ya uongo. Umejuaje kama yule ni Bikira Maria? Uislamu sio dini ya kizuzu, wallahi. Na ndio maana Waislamu walipotokea wale watoto wadogo wakatangaza hao watoto wamejua kusoma Qur'ani bila kufundishwa. Waislamu kwa sababu wana akili walipinga, wakasema uongo huo. Hakuna mtoto anaweza katokea akaisoma Qur'ani bila kufundishwa. Hata Mtume alifundishwa Qur'ani, itakuwa watoto. Waislamu walipinga. Ila Waislamu wakasema, mtuambie kwamba hawa watoto ni watoto wenye vipaji, magenius. Yaani kukuonesha kwamba Uislamu sio dini ya kizuzu. Ni dini ya watu wenye akili kabisa na maarifa. Sasa mzungu akaona hii dini akiiacha hivi hivi watu watakuja kupata ushindi wa mchana kweupe. Wakaona wazungu kuacha hii dini ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Uislamu, Waislamu watakuja kupata ushindi duniani na kesho akhera. Sasa dawa ni nini? Ni kuwafitinisha, kuwashughulisha Waislamu kwanza wao kwa wao, kuwachonganisha, kuwagonganisha, kama vile mzungu anavyozigonganisha nchi za Afrika. Kongo watu wanauana, Tanzania wanakula kuku. Burundi watu wanauana, Sawa sawa, South Africa wanakula kuku. Sawa? Libya Gaddafi anauawa. Sawa sawa jamani. Kenya wanakula kuku. Kenya wanauana kwa maandamano. Uganda wanakula mbuzi. Sawa sawa? Sudani wanachinjana. Sawa, Zimbabwe wanacheza mpira. Yaani ndivyo mzungu anatuchezea. Na hata katika Uislamu ni hivyo hivyo. Muislamu alipiga binocular akaona wallahi Uislamu ni dini ya Mungu. Akaona ni dini ya Mungu. Na hii dini na kila kitu ina utawala, iko full administration. Akaleta fitna. Waislamu waelewani wao kwa wao mpaka kiyama kitasimama. Na Mtume anasema Hamtoingia peponi nyinyi Waislamu wenyewe mpaka muamini, na mtu amini mpaka mpendane. Leo mapenzi kwa Muislamu na Muislamu hakuna. Muislamu yuko tayari kumvuruga Muislamu mwenzake, yuko tayari kununuliwa na kafiri amuue Muislamu mwenzake, yuko tayari yeye ndio wa kwanza kumpinga Muislamu mwenzake kwa kila jambo, yuko tayari kumpinga, yuko tayari kumpinga na kumdhulumu Muislamu mwenzake. Yeye kapata madaraka, kapata madaraka, yuko tayari kumpinga. Lakini wasiokuwa sisi wanabebana. Ngoja nikupeni mfano. Kulitokea hapa mchungaji mmoja anajiita kiboko cha wachawi, ni Mkongomani. Mpaka serikali kagundua huyu mtu ni tapeli, mwizi. Na wachungaji wote wa Tanzania walikaa kimya. Nafikiri walikaa kimya kwa nini? Walimuona kweli huyu tapeli, mwizi, haendi kama Ukristo unavyotaka, muongo. Lakini watu waliompromote ni kina nani? Walikuwa ni Waislamu. So walimpromote Wakristo. Walimpa radio pale Times FM, alikuwa anaogelea usiku kucha. Radio, uliwahi kuona radio ya jamii apewe mtu wa dini? Utafikiri radio ya dini ifanye kazi kama radio ya dini. Asubuhi ikifika tu baada ya saa 2 mpaka asubuhi saa 12. Uliwahi kuona wapi? Ni nini? Ni kubeba imani. Watu wanabeba imani. Lakini Muislamu hayuko tayari ukimkuta kwenye media yoyote kutoa support kwa jambo lolote la Muislamu mwenzake. Wallahi hayuko tayari. Hayuko tayari. Sasa haya mambo msifikiri Waislamu yamekuja, yaliandaliwa. Chuki hizi baina ya Waislamu kwa Waislamu yameandaliwa kwamba hawa wawe Ansari Sunna wawachukie Salafi, Salafi wawachukie Ansari Sunna, hawa watu wa Maulidi wawachukie Answari, Answari wawachukie watu wa Maulidi, watu wa Maulidi wawachukie Ibadhi, Ibadhi wawachukie Ansari Sunna. Yani haya mambo yameandaliwa mpaka yapate viongozi wenye mtazamo wa mbali kabisa, wenye busara kabisa, wenye lengo la dini, ndio wanaweza wakaja wakayaondoa. Lakini kwa viongozi wetu wa Kiislamu wanaokula kuku, futari, mboga saba kwenye futari yake, kuna kuku, kuna samaki, kuna pronzi, kuna dagaa Kigoma, kuna tasi, kuna kolekole, kuna jodali, kuna chango, meza imetapakaa, full AC ndani baridi, ana wake wanne wa miaka 25 30, yeye ana miaka 60. Brother hawezi kuyazungumza haya na wala hawezi kuunganisha Waislamu. Wakati fitna ya Waislamu, mgogoro wa Waislamu ndio msaada kwake, ndio maisha yake yanakwenda. Hawezi. Hawezi, hawezi, hawezi. Inaleta. Hawezi. Hawezi. Kwa hiyo haya ndio kuambieni Waislamu, Uislamu ndio dini na ndio neema. Yahudi katuweza, Mzungu katuweza, tena katuweza kabisa kabisa, katuweza. Yani katuweza kabisa, anajua udhaifu wetu umekalia wapi. Lakini Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu, na Uislamu wenyewe umebaki unahubiriwa mijini. Ukimwambia tajiri bwana twende kijijini, anakuona kama vile unampotezea muda, yuko nyuma ya wakati. Yaani huu ndio ukweli. Kwa ndugu zangu, leo nimeanza na hii mada watu waelewe kwamba Uislamu ndio dini, lakini bahati mbaya waliobeba hiyo dini yenyewe ni watu wa ajabu. Uislamu ndio dini ya Mungu, lakini waliobeba hiyo dini ya Mungu wenyewe ni watu wa ajabu. Migogoro kwao wameweka ndio maisha, na hawawezi kupata maisha bila migogoro. Hata haya mambo ya ugaidi, hivi kwa akili yako mambo ya ugaidi nani katutengeneza kama sio mzungu? Wallahi nakwambieni. Hivi nchi gani ya Kiislamu inayotengeneza silaha? Leo unaona Al-Shababi, ISS, Islamic Jihadi, sijui Hizbullah, Hamas. Japo kwa kutaja Hamas mtu anachukia, lakini hawa wote wanapewa silaha na wazungu ili ipatikane sababu ya kwenda kuwaua watu waliobaki. Hawa wote wanapewa silaha na japo kuwa Iran inawezekana Iran inawasaidia, lakini mimi siamini kama makundi yote Iran ndio yanayosaidia. Uongo. Uongo. Tena bora hata hao Hamas utasema wao wanapigana maskini ili waikomboe nchi yao. Hao wako sahihi, huko kwa nchi yao, wao huko huko kwao wako sahihi. Lakini haya makundi mengine yote ni Yahudi na mzungu ndio anagawia silaha.
ili watu waendelee kuuana. Mifumo yote ya kigaidi yote anayeinjinia ni mzungu, kwa sababu hizo silaha wanatoa wapi? Kwa hiyo Waislamu wanapaswa wawe makini sana, tena tuwe very careful kwa Uislamu wa leo. Na anaweza katumia Muislamu wenzako ndio kakumaliza. Yaani ukienda maeneo ya Waislamu, badala ya Waislamu kuwa kitu kimoja ni majungu na fitna. Nilikwenda Zanzibar kipindi fulani, yaani mpaka nikauliza, jamani, Zanzibar Uislamu uko wapi? Yaani ni fitna kwenda mbele, wallahi. Unakwenda radio, sina haja kutaja radio, lakini nasema kwa ujumla. Nimezunguka Zanzibar radio karibuni 4. Yaani mtu yuko tayari kukunyima kipindi wewe Muislamu wenzake unalipia. Wewe Muislamu wenzake unalipia. Yuko tayari akunyime kipindi. Yuko tayari akunyime kipindi na unalipa. Akaweka tu radio off on, yeye akaondoka, hapati faida yoyote wala hapati chochote. Lakini kwa sababu tu wewe umetoka bara, hataki kukupa studio. Ima laki kukupa studio, anakupa muda ambao hamna watu kabisa. Saa 8 watu wanakula chakula, watu wako ofisini, lakini akupe muda maana hakupi. Yuko tayari kuangalia maslahi ya chama chake anachokitaka yeye kuliko kuangalia maslahi ya dini na maneno ya Mungu anayosema kwenye redio Zanzibar. Sasa udugu wa Kiislamu uko wapi? Udugu wa Kiislamu uko wapi? Nilikwenda mkoani redio moja. Wallahi billahi Islam. Redio moja Muislamu, sio ya Kiislamu, ya Muislamu. Mwenye redio Muislamu, program manager Muislamu, mkurugenzi wa redio Muislamu. Lakini wallahi wa billahi, na hapa kama nasema uongo, Mungu aniue kafiri na asiniingize peponi. Na hapa Waislamu wenzangu walininyima redio, walimpa mchungaji. Waislamu wenzangu walininyima redio, walimpa mchungaji, baada ya mchungaji kupanda dau kuwapa pesa. Ni Waislamu hao. Hao Waislamu. Lakini duniani hakuna Mkristo mjinga wa namna hiyo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Uislamu ni dini ya Mungu. Lakini Waislamu wenyewe wako wapi? Wana uwezo wakalinda dini. Uislamu lazima ilindwe dini ya Mungu na watu wenye akili, watu wenye maarifa, watu wasiokuwa na ulafi na tamaa na uchoyo. Uislamu ulindwe na watu wenye utayari wa kukutana na Mola wao kwa njia ya amani. Nimaliza nizungumzie mada nyingine kidogo, niunge hapo ili tupate faida zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kila ugonjwa una dawa. Leo nitazungumzia kuhusu haya mafuta kidogo. Wengi wameniuliza, wengine wanapona. Mafuta haya ni mafuta hatari sana. Acheni kwenda kwa washirikina. Leo nimepigiwa simu na kijana mmoja, simtaji, naeleza kama mawaidha. Huyu kijana ni mtaalamu sana. Sijui, sitaki kusema ni mtaalamu, lakini naeleza alivyoniambia. Huyu kijana amekuwa kila kazi akipata anafukuzwa. Ni mtaalamu, kanionyesha mpaka vyeti, amekuja hapa ofisini kwangu. Huyu kijana kila kazi akipata anafukuzwa. Ameshaacha wanawake 4, huyu aliye naye ni watano. Na wanaomfanyia mazingira yao ni jamaa zake wa karibu, ndugu zake. Waswahili wanasema kikulacho kimo nguoni mwako. Huyu kijana ameniambia mambo yote, ameenda mpaka kwa waganga wa kishirikina, kapiga ramli, wamemdanganya, wamemtapeli, ameshapoteza karibuni milioni 10. Yeye kasema kwa washirikina, kwa washirikina. Kila mshirikina anamwambia lake, kila mshirikina anamwambia lake. Nikamwambia shehe, utakwenda motoni, unakosa duniani na kwa Mungu unaenda unakosa. Hapo nikamwambia ndio. Kwanza hakuna jambo baya la ukafiri kama kupiga ramli. Ni ukafiri kabisa. Ukifa na dhambi ya uchawi wewe bila kutubu, unakwenda kukoga moto. Unakwenda kukoga moto.
Yule kijana alilia. Nikampa tu mafuta. Ametumia leo, kaniletea hapa salamu, kaja mwenyewe leo hapa. Anambia, shekhe, mambo niliyoona kwenye ndoto na nilichokiona ni kitu cha ajabu, sijawahi kukiona toka nimekuwa nikitumia tiba za kishirikina. Kwa hiyo nikuelezeni tu kitu kimoja. Mafuta haya yapo mengi sana. Unajua tatizo letu Waislamu ni wavivu kufanya utafiti. Uislamu umeeleza kila kitu. Vitabu vya uchawi vipo na unaomba ukikisoma iko mche Mwenyezi Mungu, na ukikitumia unapata dhambi. Yaani Mungu ameeleza mambo yote ndani ya Qur'an kwa ukamilifu na Mtume kaeleza, ili watu wajue madhara ya uchawi ni haya, heri ya kutenda mema ni hii. Sasa sisi tunafundishwa na nani? Mwalimu wetu ni Mtume. Mafuta yako mengi sana, kila aina ya mafuta yapo, lakini haya mabwana ni mafuta ya zeituni pure zeti inayotoka Palestine. Hii zeti inatoka Palestine. Na wallahi kama mtu anafikiri mtania, mimi aniambie tu kwamba shekhe, hebu nipeleke hapo unasema yanauzwa dumu la lita 5 1,100,000. Mimi nitakuletea hilo dumu na nitakwambia hebu ingia kwenye mtandao, dunia iko kiganjani, angalia. Hii zeituni utakuta mtu akwambia ndio mafuta utapata kwa shilingi 2000. Haya 2000 baba, hayo mafuta umeyatoa wapi? Au hiyo ni kolie? Au unaweka alizeti? Mimi haya hakuna humu hamna alimiti, changanya na alimiti wale, lakini mafuta haya uwe na shetani uwe na uchawi unasalenda. Labda nikupeni mfano kidogo, hata tende. Kwani tende si ziko aina nyingi? Tende ziko aina nyingi sana. Lakini kuna tende moja inaitwa Anjuan. Iko Madina kama sikosei, Anjuan. Hiyo Anjuan inapatikana Madina tu, wanavyotuambia watu wanaviona. Anjuan mnaijua nyinyi mnaokwenda haji. Hiyo tende ni very very expensive. Nusu kilo kwa hapa Tanzania Anjuan inauzwa shilingi 30,000. Iko pale supermarket Anjuan. Ni tende kubwa. Mashaikh wanatuambia tende ile Mtume mwenyewe ameisifu. Anasema ukila sijui tende ngapi asubuhi, zile Anjuan, sio kila tende Anjuan. Ukila tende nafikiri kama sijui ngapi vile nimesoma kwenye kitabu. Kwa muda wa siku kadhaa, basi hata kama una sihiri mwilini inatoka na wala mchawi hawezi kukuloga kwa kula tu ile tende ya Anjuan kwa muda wa siku kadhaa. Lakini tende iko ghali sana, ghali mno. Hiyo tende hata kula brother, ikiletwa Tanzania wanakula kina Oilcom, kina Bakhresa, unaona kina Manji na watu wenye fedha zao. Huwezi kula Anjuan unakaa Buguruni, huwezi kula Anjuan unakaa Mbagala, kina simu ipo utaila Anjuan lini? Utainunua kwa miaka miwili mara moja. Kwa watu waelewe kuna vitu Mungu anavileta maalum kama tiba. Haya mafuta ya zeituni ambayo Mungu kataja ndani ya Qur'ani ni tiba mjarabu. Nenda kasoma katika Qur'ani surati Nuru. Kuna mtu analala usiku anaota anafanya tendo la ndoa. Kuna watu wanalogwa na wake zao, kuna watu wanalogwa na waume zao, kuna watu wanatolewa misukule, kuna watu wanaloga paka watoto, kuna watu wanalogwa mpaka na jamaa zao karibu, majirani, kuna watu wanafanyiwa husda, unakuwa kila jambo unafanya liendi, ukipata kazi ya ukai, ukiajiriwa upandi cheo, yani wewe maisha yako ovyo tu. Unasikia vitu vinatembea mwilini kama shafu vile, macho hayaoni mbali, maumivu makali ya kichwa, miguu, mgongo, unaamka umechoka kama vile umefanya kazi usiku. Unaota ndoto usiku unalishwa. Shehe, ukifikia hali hiyo ujue kwamba wewe basi. Ukifikia hali hiyo ujue kwamba wewe kuishi. Sasa usiende kupiga ramli, tumia tu ya mafuta. Sasa haya mafuta nikueleze kweli kabisa, wala usihangaike. Siwezi kukupa kwa shilingi 5,000 wala 2,000. Hii chupa moja ni shilingi 20,000. Kwa sababu ni gharama kubwa sana shamba kuyafikisha hapa. Kubwa mno mno mno. Na yanatoka mbali. Na sasa hivi hiyo vita ya Gaza ni machache mno mno. Yanazunguka mpaka apite Yemen ndio yanakuja huko. Haya hapa. Kwa yoyote mwenye matatizo hayo, mtoto anashindwa kuwa uelewa shule, unasoma huwezi kuelewa, chukua mafuta unapaka asubuhi na jioni. Lakini mwiko haya mafuta, mtu aliyelewa pombe asiyapake. Sio asiaguse, asiyapake.
Mwanamke akiwa kwenye siku zake asiyapake, sio asiguse, asipake. Naomba watu mnielewe lugha hiyo. Atakayetaka, watu mko Ulaya huko mnatumia gharama kujidanganya kusijui utahangaika bure. Sijui madawa hii, sijui shehe, acha kuhangaika bure. Mwenyezi Mungu ametuletea vyanzo ili vitusaidie. Sisemi kwa kukutisha ili uje kwangu nikuuzie mafuta. Mimi kwanza mngenijua siko hivyo. Yaani kama mngenijua Waislamu, mimi siko hivyo. Katika watu wakali kabisa wasiotaka mchezo kwenye dini na tunapoongea na watu, nafikiri mimi mnaweza kuwa niko katika watu hao. Na katika watu ambao wapendi mambo ya ujanja ujanja, mimi niko very straight. Wallahi nakwambieni, sipendi mambo ya uongo. Na ndio maana unaona hata jamaa zangu tulio karibu nao tunakusana sana kwa tabia ya uongo. Unamwambia mtu leo mbili, kesho tatu, kesho kutwa moja, wiki ijayo au kunielewa. Umeniuzia dawa, Mungu hakutaka nisipone. Ila wewe kwako ndio Mungu alitaka nikupe hela. Sasa vitu haviingia akilini. Kwa ndugu zangu, watu mlioko Ulaya, Warabuni, duniani kote, namba yangu iko hapo kwenye WhatsApp yangu hapo. Utanipigia kupitia WhatsApp, mimi nitakupatia mafuta haya, yatakusaidia na kusafirishia kwa DHL. Na wale watu ambao wako Tanzania mikoani, wewe piga simu kwa kawaida, achana na message. Kama kweli unahitaji, nipigie simu ya kawaida, achana na message, nitakutumia. Watu wanashindwa kufanya matendo ya ndoa. Mtu anashindwa kufanya tendo la ndoa na mkewe, mtoto wa kike anasikia maumivu makali sehemu za siri, mtoto wa kike anashindwa kuzaa, mtoto wa kike anashindwa kukaa na wanaume, kila akiolewa anaachwa. Kijana unaoa unaacha, usifikiri ni akili zako, umeshaharibiwa. Mimi niwashukuru sana. Mwanzo wa kipindi mwisho wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Nitakuletea vipindi bomba bomba. Ukitaka ukweli wa mambo, subscribe channel yetu hii. Huwa hatubebi mtu wala itikadi ya mtu wala imani ya mtu. Tunabeba ukweli na ukweli utatuweka huru. Hatubebi imani ya mtu wala itikadi ya mtu. Imani yako kanisani, yangu msikitini, kujitetea mahakamani, maelezo polisi au idara ya maelezo ya habari. Hapa ni maandiko tu. Hapendwi mtu, ila anayependwa hapa ni Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka hivyo ndio hivyo hivyo, usipotaka hivyo ndio hivyo hivyo. Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wake. Na ili tusalimike kwa Mungu, lazima tuamini kwamba Muhammad ni mtume. Ili tupate hatia kesho mbele ya Mungu, tukatae Muhammad sio mtume, tutapata adhabu kali sana. Bye bye.